Sisi tuna invest kwenye pitch 90 minutes, ukiwa bora wanatufunga, tukiwa bora tunakufunga vile.
Uwanja unaoshuhudia pichi imenyoka.
Pitch iko safi kabisa, nipongeze sana meneja uwanja na watendaji wote wa uwanja huu. Uwanja naona umekamilika, uko safi, na kesho Pacome atakuja kupreza sana hapa kama nyoka ndugu yangu. Hivi mnajua Aziz Ki sasa hivi anakimbia kama Usain Bolt? Wallahi mtashuhudia vitu vingi sana kesho.
Umeona niliona gym.
Kesho pia ameingia gym.
Yaani mtashuhudia vitu vingi sana kesho.
Pia kocha akasema kwamba timu yake haina star sasa hivi.
Pacome ana yes, huu ujumbe kautoa siku ya kwanza aliyofika Avic Town. Kawaambia wachezaji clear kabisa mbele ya uso wao kwamba mimi German Machine ninachokiamini kwenye timu yangu ni juhudi, kujituma. Hii klabu inaitwa Young Africans, hii ina mashabiki wengi kweli kweli. Hawa mashabiki wote ambao wanalipa ada zao, wanalipa viingilio na kuja uwanjani, wanataka wachezaji wenye jitihada kuipambania logo ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo timu hii kama kuna star, basi huyo star ni mshabiki wa Young Africans. Hakuna star ambaye anatakiwa aingie kwenye pitch alete umashuhuri. Kila mtu anatakiwa apambane kwa ajili ya mashabiki wake. Na wachezaji wakapiga makofi wakamwambia tuko tayari. Mkifika Avic Town sasa hivi ndugu yangu, nisimalize maneno. Uzuri kesho sio mbali. Mtakuja kuona huu uwanja tutakapokuja kuubadilisha na moto utakapokuwa unawaka kesho inshallah.
Ali, wewe ulikuwa mazoezini kule Avic Town kwa siku hizi 6 5 hizi tangu Ramovic amefika.
Inshallah.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Kesho waje tupate burudani. Yaani kapteni leo kafungua kidogo alivyosema kuna ladha tofauti. Ibenge mpaka sasa hivi ana struggle kutaka kujua Yanga inachezaje. Na tumekuwa wasiri sana pale Avic Town, hakatizi mtu pua yake pale, sio kuona hata kunusa German football inavyochezwa, sio kuona hata kunusa, hajanusa mtu pale football ya namna gani. Kwa hiyo Ibenge amesema kwamba hajui na anasubiri kuona kesho itakapokuwa. Na sisi kwetu kama Yanga hiyo ni faida kwa upande mmoja, tukiitumia vizuri tukaja kumuonyesha gusa achia inavyofanya kazi, tutapata matokeo mazuri. Lakini huo uzuri wenyewe kwa aina ya football tunataka tuicheze kesho, tunahitaji sana sauti za mashabiki. Ndio maana nilikwambia fuatilieni football ya Kijerumani ilivyo, namna ambavyo sauti za mashabiki zinasukuma wachezaji kupata matokeo mazuri. Na waahidi na ninawahakikishia mashabiki wa Young Africans, njooni kesho kwa wingi, inshallah itakuwa siku yetu ya kufurahi kesho Benjamin Mkapa. Na furaha yetu ikitoka hapa itakuwa ni furaha endelevu mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Kwa kumalizia, nadhani kesho itafunika kuliko kesho kutwa. Au hujui kama kesho kutwa kuna
Kesho kutwa nitumie fursa hii kwanza, tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
serikali za mitaa.
Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kutokupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa letu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani tupige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa.
Kupiga kura si asubuhi?
Saa 10 kuna jambo hapo.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo, usizurure. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Kwa hiyo wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, unavyopiga kura, rudi nyumbani, subiri matokeo ili ujue kura yako imemchagua kiongozi gani. Kesho ndio kuna football Benjamin Mkapa, ndio kuna tukio la mpira. Kesho kutwa kalenda, hata mama kasema kesho kutwa mapumziko, watu wapige kura. Wewe naye unataka kuhamisha ajenda. Mama mwenye taifa hili kasema kabisa kesho kutwa tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Watu wamezuiwa kwenda kutafuta riziki, yani hela ya kura, wasiende wapige kura. Wao wanasema waende wapi?
Kwa Mkapa saa 10.
Watu wanatakiwa waje uwanjani kesho. Kama mtu ana hamu na mpira ni kesho. Kesho kutwa ni vote.
Ali,
Vote. Vote. Tupige kura kuchagua viongozi ngazi za mtaa. Wewe upigaji kura unaonekana.
mambo vipi?
Safi kabisa. Karibu.
Bwana, mimi nina swali. Kesho ni Dube Day.
Yes.
Ukiachana kwamba ni mchezo mkubwa kwa upande wa Yanga ni Dube Day. Siku maalum kwa Prince Mpumelelo pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Ipi sababu ya msingi mkamchagua Dube? Maana tunaamini Maxi Day, Aziz Ki Day zote zilikuwa na sababu maalum ambazo walikuwa katika kiwango bora.
Yeah.
Dube hajawa na msimu mzuri tangia kuanza kwa ligi, especially katika michezo ya ligi kuu, lakini Mmeamua kumpa hiyo siku, nini mlikiangalia, na pengine sasa hivi Dube anawaza nini kuelekea katika mchezo huu?
Safi sana, swali zuri umeuliza. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans kwanza waniwie radhi. Nilifanya kosa kubwa sana na wachezaji waliniambia ulivyoamua kusitisha kuita majina ya mechi zetu za kimataifa haukutushirikisha. Ulitushirikisha kwenye kuanzisha, kwenye kusitisha kihelele chako mwenyewe ukaenda ukasitisha. Tafadhali sana tunaomba hizi siku ziendelee mpaka tumalizike wote. Ndio ujumbe ambao wamenigia wachezaji. Kwa mimi ni mtu muungwana, nikakubali kosa mbele yao, nikawaambia sasa tunaanzia wapi? Ndio wakaniambia sasa tuanzie kwa kumkaribisha Prince Dube Jangwani. Na tukamfuata Prince Dube, tukamwambia Prince Dube, kesho tunataka tukabidhi mechi ya Al Hilal Omdurman. Akaniambia tufanye kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa wachezaji. Akaniambia ndio hivyo hivyo. Akasema sawa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu kwanza, nikawaombe na wao ridhaa yao kwa ajili ya hiyo siku. Dube akaenda akazungumza nao na wachezaji wakampa ushirikiano, wakamwambia tutahakikisha tunapambana, Dube Day inakuwa na furaha. Kwa hiyo sababu pekee iliyofanya tuchague Dube Day ni wachezaji wenyewe waliamua mechi hizi ziendelee kuwa na majina mpaka hapo watamalizika wote. La pili, wao ndo wakapendekeza twende na Prince Dube. Sasa baada ya pale ndo nikaibuka mimi kwamba tukishachagua Dube tunaweka nini? Ndio nikawaambia hii Dube Day sasa tunakwenda kufungua milango yote iliyofungwa. Sasa hapo inahitaji uwe na D hizo mbili. Kama ukulipiwa ada sio kosa langu. Bidii hizi kwamba milango itafanyaje? Itafunguka iliyofungwa. Kuna milango ifanyaje?
Mfungwa.
Inafanyaje kesho?
Funguliwa.
Inshallah.
Milango ya Dube au?
Umesikia mgeni rasmi wa
Tulia. Huyu bwana sio vipi rafiki yangu. Ukienda kuzurura huko mitaani usikusanye habari ukaletea mimi. Yaani huyu anaenda kuzurura, alafu anakusanya taarifa anaenda kuletea mimi maswali mengine ya taarifa zake za mtaani. Mimi ni msemaji mkubwa shehe. Taarifa za kutookota huko usiniletee.
Ni swala la kiuzalendo kwa sababu kuna mechi mbili hapa.
Ali
Nimezungumza hapa. Kesho kuna mechi, kuna uzalendo mkubwa kama huo kuhusia watu kuja kwenye mechi uwanjani. Kesho kuna mechi, watu Tanzania waje kufuata mechi.
Kesho kutwa pia ipo.
Kuna kupiga kura. Kuna uzalendo mkubwa kama huo. Maendeleo ya nchi hii, mimi kuhamasisha watu kupiga kura ni jambo baya. Sasa nyinyi mnataka nini?
Si uzalendo kuwatakia heri wenzako.
Basi fanyeni nyinyi. Haya basi, kama ni uzalendo, haya wewe mwandishi anza, he? Fanya uzalendo.
Unawatakie heri sasa wenzako kwenye mechi inayofuata.
Nawatakia heri wa Tanzania kwenye mchezo wa kesho na zoezi la kupiga kura tarehe 27. End of the story. Hebu niache huko.
Saa 10 kamili msemaji mwenzako ndo mgeni rasmi wa kesho.
Ali Kamwe,
Unaona masuala yake ya mtaani?
no, swali langu naongezea hapo kwa Dube.
Ah. Kwa Prince Dube, okay?
Tangu mmemkabidhi mechi Dube kwamba yeye ndo atakuwa mchezaji ambaye ndio ana trend kwa siku ya kesho, tunaona wengine mapokezi yao yanakuwa makubwa na wanapokuwa uwanjani tayari wao tunauona kwamba wameipokea siku kuanzia kwenye mazoezi tangu siku ambayo mmemwambia kwamba hii mechi ni ya kwako, utayari wake mnamuonaje?
Yeah. Dube ana akili sana, nikwambie kitu cha kwanza. Dube ana akili sana. Kwa sababu unajua unapopewa siku hapo mchezaji mgeni, kwa watu ambao ni wehuwehu tu angeweza kuinuka akaanza kutamba. Lakini cha kwanza alituambia kabla hamjatangaza, naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu. Azungumze na makapteni, azungumze na wale ambao amewakuta, na akaenda kwa, yani mwaka jana mlikuwa mna hii ratiba ya kupewa mechi. Mwaka huu mimi ni mgeni na kuna wengine mwaka jana mlikuwepo hamjapewa hii mechi. Wanataka wanigie mimi hii mechi. Naomba ruksa yenu. Pale ilionyesha ukomavu wa Prince Dube na namna gani yeye pia amehamasika. Hivi ni vitu ambavyo Prince Dube alikuwa havipati wakati kwenye timu ndogo ndogo. Amekuja kwenye timu kubwa anaanza kupata mileage namna hiyo. Na amepokea message nyingi, kapigiwa simu nyingi, watu wakimtakia la heri kwamba tuko pamoja na wewe, tutakushangilia, tunakuombea na utapata goli lako siku ya kesho. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa Prince Dube kesho anakuja kufungua milango iliyofungwa.